Tunda Man, tumeshuhudia Simba inaibuka na ushindi wa goli 2 kwa mchezo muhimu, lakini kwenye upande wa show Tunda hakuonekana. Hili ndo swali kubwa kwa wana Simba. Nini ambacho kipo nyuma pazia ambacho wana Simba tunataka kijua dunia nzima?
Ngoma zangu zimelia, zijalia?
Zimelia leo wewe hujaliza.
Safi. Ngoma zangu zikilia, watu wameenjoy na ngoma zangu, inatosha hiyo.
Tunda itoshi wewe, Tunda ni wewe, Tunda Simba damu inakuwaje uonekane jukwani?
Inatosha. Kwangu mimi inatosha. Hiyo sio swala la viongozi, swala sio swala langu. Sisi chochote. Kwanza mimi leo nilikuwa sijakuwepo, kwa sababu ni show ya mama Mvomero, nimechelewa. Kwa point kubwa ni kwamba wasiwalaumu viongozi au chochote. Mimi leo tu nilikuwa na majukumu mengine ambayo yamenikwamisha kutokuwepo katika hii show.
Manunguniko alianzia tu pale baada ya kutoa listi ya wasanii ambao wataperform leo.
Yeah.
Tunda onekani, anaonekana sijui kuna King, kuna Chino na JohMakin. Watu wakaanza kuoja kati ngoma lako la Simba tunatoka Morogoro kwenye treni linatikisa. Usicheke mambo, usio mambo kufurahisha.
Nimefurahi tu, nimefurahi. Mimi nakwambia mimi leo asubuhi nilikuwa nina show Mvomero, show ya Mama Samia, show ya kipenzi chetu rais wetu Mama Samia.
Nini kinaendelea Tunda?
Nimetoka kule, nimechukua treni, nimekuja huku, au sio bwana? Cha msingi wana Simba wameenjoy na ngoma zangu, japo mimi sitakuwepo, lakini next time nitakuwepo.
Bega. Tunda ulikuja Mbagala wewe na mvua na jua kuja kuleta ngoma ya Simba, na wewe ukasema kabisa wewe Simba ni timu iko kwenye moyo wako.
Yeah.
Popote ulipo Simba na wewe upo, lakini hapa haujaonekana.
Yeah.
Wapo wanahisi kama upewe heshima yako unaostahili Tunda Man. Hivi ndivyo ilivyo.
Sasa hiyo sio mimi nafanya kinachonifanya nifanye, hivyo vitu vingine siwezi kuvifunua. Mimi heshima, mashabiki wangu wananipa heshima, mashabiki wa Simba wananipa heshima, basi wao inatosha kabisa.
Kwa hiyo inatosha.
Kwangu inatosha.
Huko mitandaoni watu wanasema inawezekana upande wa pili na wakaomba wakakupa heshima yako kule, utakuwa tayari? Usicheke, wanaanza kusema labda kule watu watakupa heshima yako, utakuwa tayari?
Hamna, mimi rafiki yangu Mo Dewji alinipa heshima kubwa, na Mo Dewji ni mtu mkubwa sana. Heshima kunipa mimi tu inatosha. Leo hii katoka kunitumia message, vipi salama? Nikamwambia salama. Kwa point kubwa ni kwamba Mo Dewji ananiheshimu, basi inatosha. Mashabiki wa Simba mnaniheshimu, si ndio bwana? Inatosha.
Kwa hiyo Mo na mashabiki wa Simba wanatosha.
Yeah, mimi nasemaje? Kama kuna kiongozi ambaye nimemkwaza,
Hapo ndo penyewe sasa.
mimi nahisi sijamkosea mtu.
Kama kuna kiongozi kakukwaza.
Anisamee, lakini sina bifu na kiongozi na sina bifu na mashabiki. Mimi niko sawa kabisa. Ndio maana nimekuja leo kwenye game, nimeangalia game, nimeangalia timu yangu ili nipate kitu cha kufanya katika huko siku za mbeleni. Kwa hiyo nimeangalia timu yangu, timu yangu iko vizuri, timu ina morali, timu ipo katika kushindana. Ni kitu cha kushukuru Mungu, au sio bwana? Vitu vingine
Na kwa namna ulivyotazama show iliyofanyika leo hapa za wasanii wenzako, nini cha kusema?
show sijaiona.
Hata show hujaona.
Kipindi watu wana perform na mimi kule nilikuwa na perform. Mimi leo nilikuwa na show ya mama Mvomero. Yeah, kwa wakati na perform mimi nimepanda train nafika hapa, tayari game ishaanza kama dakika kadhaa. Kwa hiyo sisi tutaperform. Lakini point kubwa nimekuja kuona timu yangu, nimecheza show dakika 10, sio dakika 15, lakini timu nimeiona na nimeenjoy na timu yangu. Vitu vingine msitaki kufunua funua nini nini. Mimi mtanipiga mpaka mniue, Simba siami.
Tusifunue sana. Simba uwa. Na uongozi wa Simba ulikupa taarifa kwamba leo hutakuwepo kwenye show, kwenye orodha, au wewe ndio uliwaambia bwana mimi na show ya mama kwa hiyo msiniweke kwenye orodha yenu?
Mo niambia unatakiwa perform.
Mo alikwambia?
Unatakiwa kuperform Simba Day.
Akikuuliza kwa nini hujaperform leo utamwambia nini?
Nikamwambia nilikuwa nina show ya mama Samia.
Mvomero.
Na hela nishachukua.
Na hela ushachukua. Na hapa hata kidogo hujawapa ladha wana Simba.
Wana Simba ndo hawa.
Ndio hawa.
Na wameridhika. Kuna mimi nimekaa nao wameridhika.
Wameridhika.
Sio maana. Ndio maana nakwambia hivi ngoma zangu zimepigwa pale, watu wameenjoy nazo. It's all inatosha.
Inatosha.
Ya, mimi sina tatizo na uongozi wangu, sina tatizo na mashabiki zangu. Mimi ni Simba na siami. Watu wanaosema sijui kama sijui Tunda perform kesho, sio perform kesho, kesho mimi labda si labda Tunda wa nani?
Kuhama ile uhami. Watu wanasema. Sio Tunda huyu.
Wa Ndaro.
Bwana ile kanyaga kanyaga inapitaje ile? Unapitaje kwenye kanyaga kanyaga kidogo? Tupitishe kidogo.
Oya bwana, mtanipiga mpaka mniue, mimi Simba siami.
Bwana malizia hili, malizia hili. Malizia hili.
Oya. Oya.
Malizia huku Tunda.
Baada ya juzi kutoa taarifa kuzagaa katika mitandao ya kijamii kwamba msanii mwenzako Dulla Makabila atakuwa mmoja kati ya wasanii ambao wataperform katika tamasha la Tunda Day la Simba Day. Nikaona kwenye page yako ya Instagram kama na wewe mmoja kati ya wale ambao wamekataa Dulla.
Tunda wapigie kidogo mwanangu.
Yaani mimi mtu huwezi kusema sijui Simba kucheza na wagonjwa wakimbia wagonjwa.
Mimi Simba wape kidogo.
Afu leo hiyo Simba inacheza na kuwaimbia. Unamwimbia nani? Kaimbia wagonjwa Muhimbili, wapo kibao mbona?
Kwa point kubwa, mbona kuna wasanii wengine Yanga lakini wana perform Simba, lakini hakusema vibaya.
Sawa sawa.
Wanaheshimu Simba, wanaheshimu brand ya Simba, wanaweza kutoka wanaipenda kuliko kwa sababu wamelisi tu kutoka kwa baba zao au kwa babu zao. Lakini point kubwa ni kwamba hutaki kuzungumzia vibaya.
Yaani kama unavimba kapumbu kapiga boli, wewe mambo yale tuacha.
Ndio maana mimi nikipewa show ya Yanga naikataa.
Ushakuleta Yanga?
Nakataa kwa sababu nikikataa na it means kwamba hata nikienda kule naimba nini?
Wewe ushaamua kwako upande mmoja tu.
Mimi huku tu. Mshabiki ami mimi huku. Simba ifanye vibaya, ifanye vizuri, mimi niko huku.
Baada ya kumkataa live kiasi kile, labda yeye kwa upande wake Dulla haja kucheki, labda brother, vipi imekuwaje hivi?
Kwa
Ah, mimi alinicheki, lakini nimemwambia tu kweli, mdogo wangu. Hizi timu watu wana dedi, watu wanafilisika, watu wanakuwa machizi kwa sababu hizi timu.
Mzee tunakukubali mwanangu, hatari.
Kocha, hayo na makocha, kitu kikubwa ukitaka kuongea kauli kuhusu Simba au Yanga, jaribu kutafakari hizo kauli zako. Kama mimi ningekuwa Dulla, Simba wakati ana approach nisingekubali kuperform. Kwa jamani, mimi sio Simba, mimi Simba sipendi, siwezi kuperform Simba.
Ina maana Tunda ukipata show kwa watani zako Young Africans utaweza kwenda kwa sababu wewe ni shabiki wa Simba.
Nitaimba nini? Nitaimba nini?
unaweza kuingia studio ukatoa dude.
Sasa mimi mshabiki wa Simba jamani, au mnyamjui?
Sasa naimbaje Yanga?
Tunajua.
Kama Yanga kuna sijui nani, kuna sijui jeshi, sijui kuna nini. Wasanii kibao Yanga. Bado tu mnamtaka.
Kibao. Kibao kule.
Sio kibao hapo. Kesho hapo ukiamua hata wastambulishe wachezaji waimbe tu hapo. Kuanzia asubuhi hadi jioni wanaimba tu.
Lakini mwanao Kiba mbona ni mwananchi lakini anaperform Simba Day.
Sasa hivi Simba, sasa hivi Kiba mnyama. Sio kaimba nyimbo ya mnyama. Sasa hivi anaisifia mnyama. Kwa sasa hivi ni wetu.
Wa kabisa.
Yule alilisi tu kutoka babu zake, lakini akagundua kama vya kulisi vibaya, kwa kaona bora arudi kwenye uhalisia.
Hiyo pesa ndio imemleta Msimbazi.
Kwa madude yataendelea kama kawa ya mnyama ya kinyama.
Mie.
Wewe huyo.
Mimi yeye domo hata nane nalo.
Sasa la kumuuliza hilo.
Ngoma tarehe 8 wapitishe.
Nayo. Yaani mimi ikifika tu dakika 86 naongoza goli 3, tunakutana YouTube.
Chuma inapigwa. Kwa tarehe 8 anakufa mnyama, anakufa wananchi.
Vizuri.
3.
Sasa unaona vijana wanavyokimbia.
Ulivyoona leo umeona nini leo?
Nampa mapema tu asubuhi.
Mapema.
Sasa asubuhi.
Umemwona Ua?
Ah, vizuri.
Debora.
Vizuri.
Umemwona Chasambi?
Vizuri.
Mambo matamu. Ubaya.
Raha tu. Ubaya ubwela.
Au nini tena master? Kazi inakuwa ngumu. Bwana Tunda Man tumeshuhudia Simba inaibuka na ushindi wa goli 2 kwa mchezo muhimu, lakini kwenye upande wa show Tunda hakuonekana. Hili ndio swali kubwa kwa wana Simba. Nini ambacho kipo nyuma pazia kwa wana Simba kwa kujua ile nzima?
Ngoma zangu zimelia, sijalia.
Zimelia leo wewe hujaliza.
Safi. Ngoma zangu zimelia, watu wameenjoy na ngoma zangu. Yatosha hiyo.
Tunda itoshi wewe, Tunda ni wewe, Tunda Simba damu inakuwaje uonekane jukwani?
Kwangu mimi inatosha. Ah, mimi sio swala viongozi sawa, sio swala. Sisi kama mimi leo nilikuwa sijakuwepo, kwa hiyo nimesema na Romero nimechelewa.
Sasa mimi huko nimefika saa ngapi kwani?
Kwa point kubwa ni kwamba basi walaumu viongozi kocha.
Ah,
Mimi leo tu nilikuwa na majukumu mengine ambayo yamenikwamisha kuperform katika hii show.